Kutokana na watu wengi hawajaelewa somo la power mode, leo nataka nielekeze kitu kingine kuhusiana na hiyo power mode. Na hii inaenda kujibu swali la huyu hapo ambaye ameuliza hapo. Nadhani wote mmeona swali hilo. Hii ni power mode. Nishaifunga hapa na ndaonesha sehemu ambayo imeenda kufunga kwa chini. Umeona? Nimeenda kuunga hapa. Bwana nionyeshe na kitu ambacho kinaonyesha vizuri. Nimeunga hapa na hapa. Na huu mguu hapa ni mguu wa hasi. Ama kwenye power mode unakuwa na rangi nyeusi. Kama unaona huko kwenye power mode unakuwa una rangi nyeusi. Ni mguu wa hasi. Ambapo huu unafahamika kwenyewe unaenda. Nimeunga hapa kwa sababu huu ukiangalia njia yake unaenda moja kwa moja kwenye mguu huu hapa. Kwenye kapasita kubwa. Unaunga moja kwa moja kwenye kapasita kubwa wa upande wa hasi au upande wa negative. Umeona kapasita hii hapa upande wa negative ni huu hapa. Lakini sijaunga huku kwenye kapasita kwa sababu kufuatisha hii njia imeenda mpaka hapa. Umeona hapa kuna hii jumper imetoka hapa mpaka hapa, alafu imeenda imekuja hapa, imekuja mpaka kwenye mguu hasi. Umeona? Lakini mguu wa chanya nimeunga hapa hapa kwa sababu pia ukiangalia mguu, ukiangalia njia yake umetoka hapa umeenda moja kwa moja, moja kwa moja mpaka kwenye nini? Kwenye chopa. Umeona chopa hii? Kwenye chopa ambapo ni hii hapa chopa. Hii hapa chopa inaonekana hapa chopa, ama wengine wanasema transformer. Hii hapa ndio sehemu ambapo mguu wa chanya lazima utaenda hapa. Haya, ningeweza kutoa huu mguu wa huu, ningeweza kutoa huu mguu wa chanya, ningeweza kutoa, ningeenda kuunga moja kwa moja hapa. Ningeweza, lakini kwa sababu njia yake hii imenyoka, ndio maana sijaunga hapa. Na katika video iliyopita nilisema kuwa unakata huu mguu, unakata huu mguu ndio utaunga hapa. Yaani unakata hii njia, ukishakata njia, alafu huu mguu wa chanya mwekundu unakuja unaunga hapa, video iliyopita. Lakini hii imeenda kuunga hapa moja kwa moja kwa sababu ni njia moja. Ni njia moja. Lakini pia kuna vitu nilisema ambavyo lazima uvizingatie. Cha kwanza kabisa nilisema uzingatie capacity. Ukiangalia mguu huu hapa, mguu huu wa chanya umeenda kuunga moja kwa moja kwenye kuna capacitor hapa. Hii hapa mpaka kwa chini ni hii hapa. Hii hapa. Samahani kwanza kwa hiyo video ya power mode nimeelekeza haraka haraka, lakini nimeelekeza sahihi kabisa. Na power mode ni kwamba watu wengi power mode ufungaji wake unatusumbua. So nitajaribu kwanza kuelekeza vizuri kwa utaratibu mzuri, step by step nitaelekeza namna kufunga power mode kwenye video inayofuata baada ya hii.